Gurudumu la uchumi.
Gurudumu la uchumi.
Ahlan wa sahlan, msikilizaji popote pale unapotega sikio matangazo yetu, ni kukaribishe kwenye makala ya Gurudumu la Uchumi jumaa hili. Msikilizaji, miaka ya hivi karibuni mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia na sasa Uarabuni yameongeza kasi ya uwekezaji, utoaji wa mikopo na misaada kwa nchi za Afrika. Mataifa haya yamewekeza mabilioni ya dola za Marekani kwa bara hilo kwa kubadilishana na rasilimali zake, hatua ambayo mbali na kuonekana kama ni urafiki, lakini inaibua maswali kuhusu nini hasa nia za mataifa hayo kwa bara la Afrika. Ni jumaa hili tu Korea Kusini kwa mara ya kwanza imefanya kongamano na viongozi wa Afrika ambapo imetangaza msaada wa dola za Marekani bilioni 10 kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na biashara kati yake na nchi za Afrika. Makala ya Gurudumu la Uchumi jumaa hili tunaangazia kasi hii mpya ya nchi za magharibi kwa bara la Afrika, tukijiuliza maswali kadhaa. Je, nia yao ni safi? Na vipi Afrika inaweza kutumia fursa hii kujikwamua kiuchumi? Jina langu ni Emmanuel Richard Makundi, karibu. Naam, basi msikilizaji, kwenye makala hivi leo kwenye laini ya simu tunaungana na wachambuzi wetu wa maswala ya uchumi, Johnson Denge yeye akiwa Nairobi hapa nchini Kenya, lakini pia Ali Mkimo yeye akiwa Dar es Salaam nchini Tanzania. Kama mnanisikia, niwakaribishe kwenye makala ya Gurudumu la Uchumi jumaa hili.
Asante, tunasikia.
Asante sana na kusikia japo simu inakatika katika kidogo.
Naam, bila shaka pengine nikianza na Johnson na nipate mawazo yenu nyote wawili, lakini nianze na Johnson. Pengine pamoja na urafiki huu mpya, nyinyi mnauzungumziaje kati ya mataifa haya ya bara la Afrika na nchi za magharibi?
Asante sana. Kwa kweli kwamba uhusiano huu inategemea sana na vile utakavyochukuliwa hasa na mataifa ya Afrika. Unaweza kuwa wa manufaa ama uwe sio wa manufaa kulingana na vile Afrika imejipanga kuchukua. Uhusiano si vibaya kwa sababu katika dunia ya biashara ni lazima tuhusiane ili kuweza kutengeneza masoko, kuunda njia za kushirikiana na bidhaa kutembea. Lakini kama mataifa mengine yamejipanga na Afrika haijajipanga, basi Afrika itaumia.
Naam, pengine wewe Ali unazungumziaje urafiki huu wa sasa wa mataifa ya magharibi na bara la Afrika?
Ukiangalia ni moja kati ya hatua ambayo inalenga kuzileta zile tija za kiuchumi kama ambavyo mwenzangu ameainisha hapo, lakini kubwa zaidi ni kwamba kinachoonekana ni mtindo labda ambao umekuwa ukitumika kwa sababu kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana kibiashara hivi sasa. Ukiangalia China wana ushindani mkubwa wa kibiashara na Marekani, lakini pia ninaangalia India, Russia pia. Sasa nchi hizi zinashindana zenyewe kibiashara na moja kati ya kitu ambacho wanakiangalia, wanataka kuongeza ukubwa wa masoko kwa sababu Afrika ina soko kubwa sana, I mean tunasema ile idadi ya watu ukiangalia wanaona kabisa ni moja kati ya soko ambalo linakwenda kuwa na tija kwao. Lakini nchi hizi ukiangalia na zenyewe zinalenga pia kunufaika na zile tija za kupata maeneo ambayo wanaweza wakapata malighafi, lakini pia wanaweza wakafanya uwekezaji. Kwa hiyo ukiangalia ushindani huu ndio ambao wanawapeleka huko, lakini Afrika haijatumika bado vilivyo ukilinganisha na mabara mengine.
Naam.
Ndio maana unaona kama umekuwepo uhusiano wa aina hii, wanataka walau waone namna gani wanaweza wakashindana wao kwanza wenyewe kwa wenyewe, lakini wanataka kuja pia kuona namna gani wanaweza wakaliangalia kama ni eneo jipya kwao kuweza kunufaika kiuchumi. Kwa hiyo
Ali, pengine nikikukatisha kidogo tu, unadhani kwa nini raia wengi wa Afrika wamekuwa na maswali mengi ama hofu kutokana na urafiki huu wa sasa hivi?
Kitu ambacho ukiangalia wengi Waafrika wengi ambacho wamekuwa changamoto ambao wanaipata, unaona kabisa kwamba wanahoji kwamba je, makubaliano mbalimbali ambayo yamekuwepo yanakwenda kuleta tija za aina gani? Ni kwa kuwa kunaweza kuwa kuna tija za pande mbili, ni moja kati ya changamoto ambayo ipo. Lakini kumbuka kumekuwa kuna mikutano mingi. Sasa je, msimamo wa Afrika ni upi? Kwa sababu China wanakwenda kuwezesha kwenye miundombinu, Marekani wao wanatoa fedha zaidi. Kwa hiyo Waafrika wengi hoja ambayo inawajia ni kwamba je, msimamo wa Afrika ni upi kwenye hili? Lakini changamoto nyingine ni kitendo cha viongozi wa Afrika kukusanywa eneo moja na nchi moja kwa wingi wao tu, ndio moja kati ya vitu ambavyo Afrika wengi wamekuwa wakijiuliza kwa ukubwa zaidi, na hoja wanaweza kuwa nayo, lakini uhusiano kama ambavyo ukiuangalia inategemea na mtu unauchukulia vipi, una faida zake na una changamoto zake.
Naam. Naam, pengine Johnson, unadhani kwa nini baadhi wanatafsiri kinachotokea sasa hivi kama ukoloni mamboleo?
Kwanza ni mwanzo ni kwamba wanasema ukishaumwa mara ya kwanza, mara ya pili ogopa, kwa sababu mfumko huu uliokuwa ile Scramble for Africa ya miaka iliyopita inafanya kuwa na uoga kwamba labda hiyo itarudia, mali ghafi zetu zitachukuliwa, mashamba zitachukuliwa, tutagawanywa kikabila na kurundikwa. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni kwamba Afrika haina uungano wa kwenda, kama vile imesemekana kwamba wanakusanywa wote mataifa tofauti, kila kiongozi akijitafutia taifa lake, hawaongei kama AU. Ukiangalia katika zile mikataba za AU kwa mfano Agenda 2063 haiongelei mambo haya kinagaubaga kwamba ni vipi tutashirikiana na nchi zingine ama kontinenti zingine. Hilo ni la pili. La tatu ni kwamba kwa sasa hatujaona manufaa yoyote hata wakati mambo haya ama urafiki huu umeendelea kwa zaidi ya mwongo mmoja, hatujaona manufaa ya kikamili.
Naam.
Afrika bado iko na shida ya deni. Afrika bado haihusiki kibiashara vizuri katika biashara ya ulimwengu.
Naam, Johnson, kuwa na rafiki ni jambo moja, lakini rafiki huyo je, ana manufaa kwako? Kwa namna unavyotazama hali ya sasa, unadhani Afrika imenufaika nini, au ndio tuseme wa magharibi ndio wanufaika zaidi ya uhusiano uliopo?
Kuna manufaa lakini ukiangalia vizuri ni kwamba manufaa haya ni machache upande wa Afrika na mingi upande wa mataifa haya yengine, kwa sababu utaangalia kwamba kwa sasa hivi Afrika inaletewa zile vifaa za kijeshi kutoka nje. Sisi bidhaa zetu za kuuza nje ni za value ya chini, kwa sababu sisi tunauza malighafi. Mataifa haya yanachukua malighafi yetu. Tulikuwa tunatarajia kwa mfano Afrika iko na watu wengi na kwa hivyo iko na ile inaitwa labor market. Tungetarajia kwamba walete kampuni zao huku ili watu wetu wapate kazi ama ajira, na kwamba hatujafikia hapo. Ukiangalia nchi nyingi kwamba zile vitu tuna import ama tunaleta ndani ni mingi kuliko ambazo tunapeleka.
Naam.
Kwa hivyo manufaa yetu ni machache ukilinganisha na vile hizi mataifa zinafaa.
Naam, pengine nikirejea kwako Ali, moja ya kilio kikuu cha nchi za Afrika ni mikopo yenye riba ya juu inayotolewa na nchi hizi. Unadhani kwa nini licha ya mikopo hiyo kuwa na athari za muda mrefu bado bara la Afrika linaendelea kuwa rafiki katika hili?
Unajua ambacho kinatokea, kwanza international, tunasema ile international financial architecture, mifumo ya kimataifa ya kifedha bado haina haki. Ukiangalia nchi za Afrika zinalipa mara nne ukilinganisha na ambavyo nchi za Ulaya zimekuwa zikilipa, wakati mwingine inafika zaidi hata ya mara nane. Ukiangalia jinsi ambavyo mifumo ilivyokaa kifedha. Sasa tunasema ile international financial architecture bado haina ile haki, imekuwa tofauti, na kinachowafanya Waafrika waelekee huko, waendelee kuchukua hii mikopo. Kwanza Afrika wanateswa na nakisi ya bajeti. Nchi za Afrika bajeti yake imekuwa haitoshi kutimiza mahitaji yake. Mamlaka za ndani kwenye ukusanyaji wa mapato, ile tax base ni ndogo mno ukilinganisha na vile ambavyo Afrika inataka kufikia mafanikio, na Wakati mwingine theluthi hadi robo ya bajeti ya nchi za Afrika imekuwa ikienda kwenye kulipia haya madeni, na ukiangalia tu nchi za Afrika nyingi zimekuwa zikienda kwenye debt distress, zimekuwa zinafika kwenye hatua ambayo wanakuwa na madeni makubwa. Nchi kama Zambia iliwahi kwenda kwenye default, Ethiopia ilikwenda kwenye default. Unaona kabisa kwamba nchi hizi zinafikia hatua ya kwenda kwenye default, ina maana zinashindwa kabisa.
Msikilizaji, kama umeungana nasi basi makala ni Gurudumu la Uchumi, na leo tunaangazia uhusiano wa nchi za Afrika na mataifa ya magharibi kama vile kutoka Marekani, Ulaya, Asia pamoja na Arabuni. Na kwenye laini ya simu tuko na Johnson Denge, mchambuzi wa maswala ya uchumi akiwa Kenya, na Ali Mkimo, mchambuzi wa maswala ya uchumi yeye akiwa nchini Tanzania.
Gurudumu la Uchumi, makala sahihi na Emmanuel Makundi.
Na pengine Johnson, wapo wanaoamini kuwa urafiki huu pamoja na kuwa na manufaa kiasi chake umekuwa na madhara kisiasa, ambapo baadhi ya marafiki wanaingilia maswala ya ndani ya nchi. Huoni urafiki huu ni wa mashaka?
Naam, kuna mashaka haswa kwa sababu unafanya nchi za Afrika kukosa ile inaitwa sovereignty, na hii inatokana ni kwamba Afrika vile imesemekana hawajikimu kibajeti, hawana ama zile vile mikopo wanaopewa ni ghali. Mikopo hii inakuja na zile conditions ama masharti ya vitu ambayo inafaa wafanye, na wakati mwingine ni kwamba masharti haya yanaguza katika ile sovereignty ama ile undani wa nchi hizi za Afrika. Kwa mfano unakuta kwamba mikopo inakuja na masharti kwamba lazima tuwe tunapewa, tutakupea mkopo na lazima tufanye kazi hiyo ama mradi huo, tutakupea mkopo na lazima utatupea rasilimali fulani ili tuweze kuweka kama ile security ikiwa utaweza kukosa kulipa mkopo huu. Na haya ndio mambo nafikiria yanafaa kulainishwa ili urafiki hii kuwa wa maana.
Naam. Naam. Naam, pengine Ali, bila shaka utakuwa umerejea kwenye laini ya simu. Sasa unadhani nchi za Afrika zinapaswa kujipanga vipi kutumia fursa hii kunufaika zaidi badala ya kujiona kama zinaendelea kunyonywa?
Kwanza kabisa nchi za Afrika wanapaswa kuwa na sauti ya pamoja, wanapaswa kuwa na sauti ya pamoja kwa sababu mara nyingi kinachoonekana ni kwamba kama vile wamekuwa na mawazo tofauti tofauti. Lakini la pili, nchi za Afrika wanapaswa kuisimamia vizuri mikataba iwe ina win-win situation, yawe ukiangalia iwe upande zote mbili ziwe zina uwezo wa kushinda na kuipata hiyo tija. Na eneo lingine la kuliangalia ni sera za kifedha ambazo nchi za Afrika wamekuwa nazo, zihakikishe zinalenga wao kunufaika zaidi, wasiuze malighafi. Nchi za Afrika kama wanakubali kukaribisha wawekezaji, wasiuze sana malighafi, kwa sababu Afrika ina arable land, ardhi ambayo inafaa kwa kilimo, ambayo tayari unaona haijaguswa, ambayo haijafanyiwa kilimo takriban 65%. Sasa ikitokea unaalika wawekezaji, hakikisha wewe ndio ambao unanufaika, usiuze zaidi malighafi. Ukiuza malighafi, hata ajira unakwenda kuziuza huko nje. Lakini Afrika kama wanataka kunufaika, wahakikishe wanakwenda na sauti ya kuzungumza kwamba mifumo ya kifedha kimataifa inapaswa kuwa na haki, riba zisiwe kubwa za kuwaumiza.
Naam. Naam, Johnson, tukiwa tunaelekea kumalizia, pengine huu ni muda muafaka wa Afrika kutafsiri upya urafiki wake na mataifa haya.
Ndiyo, huu ni muda mwafaka wa Afrika kutafsiri uhusiano huu, na vile imesemekana ni kwamba Waafrika wako na chombo muhimu ambacho ni AU, ambacho wanaweza tumia kuongea kama sauti moja, kuwa na kuongeza ile inaitwa policy katika agenda yao ya African Union, kuratibu kwamba ni vipi watahusiana na mataifa haya ambayo yanazidi kuingia sana na kutaka urafiki sana kuja Afrika. Kuna mambo mengine ni kwamba kuna ile inaitwa political goodwill. Unakuta kwamba viongozi hawa ama mataifa mengine hawana political goodwill, badala yake uhusiano wao unakuwa ni wa kibinafsi kiviongozi, badala ya kuangazia matakwa ama uzuri wa wananchi wao.
Naam. Naam, Ali, kwa kumalizia kwa kifupi sana ukiweza tafadhali, unatoa wito gani sasa kwa viongozi wa Afrika?
Kwanza kabisa wawe na tunasema ile mifumo ambayo wameweka hasa ya usimamizi wa taasisi zao zilenge kwenye kuyafikia mafanikio ambayo yanaonyesha faida za pande zote mbili, lakini ni wakati mzuri kwa Afrika kuendelea kuhakikisha kwamba wananufaika 50 kwa 50, lakini kupitia hizi jumuiya mbalimbali ambazo tumekuwa nazo, jumuiya za kikanda, lakini pia hata AU, waangalie namna gani wanaweza wakafungamanisha ukuaji wao wa biashara ndani ya Afrika ziendane na ule ukuaji wa ushirikiano ambao umekuwepo kutokea huko nje. Wanapokuja kuja kuwekeza, wanaotokea huko, hawa wawekezaji wahakikishe wanawapatia nafasi kubwa wale watu wa ndani kuweza kunufaika kwa ukubwa, lakini tulitumia eneo huru la biashara Afrika kuzalisha kwa pamoja ili tunufaike kuelekea nje.
Naam. Naam, msikilizaji, na kufikia hapa ndio tunatamatisha makala ya Gurudumu la Uchumi kwa juma hili. Shukran kwa Ali Mkimo, yeye ni mchambuzi wa maswala ya uchumi akiwa Tanzania, Dar es Salaam, na pia Johnson Denge, mchambuzi wa maswala ya uchumi akiwa hapa Nairobi nchini Kenya. Asanteni sana kwa kushiriki pamoja nami kwenye makala ya juma hili.
Asante.
Shukran sana, shukran sana.
Naam, msikilizaji, na kufikia hapa ndio natamatisha makala haya kwa juma hili. Ulikuwa nami Emmanuel Richard Makundi, hadi wiki ijayo, kwa heri.